Iyo Christmas, iyo iyo.
Mimina kama vile zilivyojaa. Mimina, ziteremshe tuzipokee.
Ahadi.
Ndiyo, ndiyo.
Mambo gani ambayo umejifunza mwaka huu 2025?
Mwaka huu maisha ni magumu sana. Yalianza vizuri, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo.
Yes, wow. Kama kawa kama sawa, super brand, super excited, St. Vedasto TV tukiwa live, tukiwa mbashara na wanakuambia kwamba jambo usiojua ni kama usiku wa giza. Tukiwa live tunapeana updates hapa na pale. Issue ni kugusa neno subscribe, utakuwa mwanafamilia wa super brand, super excited, St. Vedasto TV. Bwana, tukiwa tunakaribia kumaliza mwaka wa 2025 kuna haja ya kujifunza mambo kadhaa wa kadhaa kwenye hii St. Vedasto TV. Bwana, tukiwa live kabisa, msikilizaji, moja kwa moja tumsikie yeye hapa na maoni gani. Tumsikie moja kwa moja msikilizaji, live bila chenga, moja kwa moja.
Mzee baba.
Mr. Ahadi,
Oya,
mambo vipi?
mambo freshi za hapo.
Njema njema, shughuli vipi?
Shughuli freshi tu, wanasemaje huko?
Salama kabisa bwana.
Ndio, ndio, ana Vedasto.
Mvua inanyesha?
Huku hakuna mvua she wangu, huko kuko kimya kabisa.
Eh.
Kwa huku mvua hamna Zanzibar, kwa kweli mambo mazuri tu.
Ah.
Tanzania wanasemaje hapo?
Njema njema. Mr. Ahadi.
Ndio, ndio.
Mambo gani ambayo umejifunza mwaka huu 2025?
Aha, mambo ambayo nimejifunza
Eh.
katika ugani upi wa kimaisha au wa kisiasa, kiuchumi au kiutamaduni?
Tukianza na maisha, kwa upande wa maisha unaonaje mwaka huu wa 2025 umeonaje?
Mwaka huu maisha ni magumu sana. Yalianza vizuri, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Hela watu, maana kwa watu wamelima,
Eh.
ukianzia mwezi wa kwanza ule wa pili, mvua zilikuwepo vizuri.
Mm.
Ehe, na mavuno yakawa yamepatikana kwa kiasi
Ndio.
ambayo hayo mavuno tulitegemea kwamba tutakuja kuuza mwezi wa 12, mwezi wa kwanza au mwezi wa 11, ambapo bei inakuwa ni kubwa sana,
Mm.
umeona.
Ndio.
Lakini hali imekuwa tofauti na vile matarajio, maana bei imekuwa ni ya chini sana, ambayo haiwezi kumkwamua mkulima apande juu.
Mm. Sawa.
Ehe, kwa hiyo unakuta mtu amenunua mbolea, amelimisha,
Mm.
lakini anakuja kuuza kwa debe moja shilingi 11,000, 12,000.
Sawa.
Aha, kwa hiyo inakuwa ni changamoto. Halafu mwaka unavyoisha tena unakuwa ni changamoto.
Mm. Ndio.
Mvua zimekuwa zinanyesha kwa vipindi, yani inaweza kumaliza hata wiki 2, ikinyesha inaisha kitu sehemu sehemu.
Mm.
Kwa hiyo mambo yanakuwa ndivyo sivyo.
Asante. Unadhani ni kitu gani kifanyike ili kusudi kuepuka hayo?
Kikubwa wananchi wajitahidi
Mm.
kuweka akiba ya vyakula, watumie vyakula watakavyovipata mwaka huu, maana nahisi njaa itakuwa ni kubwa sana.
Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo vitu viwekwe kwa ustaarabu, wasiuzeuze, kwa sababu mvua mwaka huu zimekuwa ni ndogo. Kwa hiyo hata mazao nahisi upambaji wake utakuwa ni mdogo.
Sawa sawa.
Aha.
Okay, Ahadi, sasa tunamalizaje mwaka wa 2025? Tunamalizaje kwa maoni yako, vipi kusudi mtazamaji na msikilizaji wa St.
Ah,
Vedasto TV aweze kufahamu? Karibu sana.
asante sana. Tunamaliza mwaka kwa hivi,
Ndio.
Kwanza kumaliza mwaka kwanza ni sherehe kuona mwaka mwingine.
Sawa sawa.
Ni vyema kusherehekea vizuri,
Ndio.
Tunywe, tuvae, tule vizuri,
Ndio.
Tusifanye maovu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mwaka uingie hali ya kuwa uko msafi, usiingie hali ya kuwa umezini, umeiba. Huu mwaka utakuwa umeingia hali ya kuwa kuna dhambi, kuna deni mbele ya Mwenyezi Mungu.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo ni vyema mwaka uingie hali ya kuwa unajitakasa kwa Mwenyezi Mungu.
Kabisa bwana.
Aha.
Mr. Ahadi, hivi ni vyema kumaliza mwaka na migogoro ya familia au ya ndugu na jamaa?
Sio vizuri. Mwaka unapokuwa unaingia mwingine, yale matatizo yote,
Ndio.
kama umegombana na rafiki yako, ndugu yako, mpenzi wako, mwaka mwingine uishe hali ya kuwa mmeombana msamaha, yaani mwanze kama mnaanza upya, kama umezaliwa.
Ndio. Sawa sawa.
Ehe, kwa mwaka uingie hali ya kuwa hauna deni na mtu.
Asante sana. Sasa Mr. Ahadi,
Ndio.
karibu sana wasalimie watu watatu wakati kipindi kinaendelea, kabla tujamaliza kipindi, wasalimie watu watatu nao wafahamu.
Kwanza namsalimia Consolata ambaye yuko Kasulu mjini pale.
Ndio.
Wa pili namsalimia mke wangu akiwa Basanza.
Ndio.
Tatu namsalimia mama yangu mzazi bwana Mrs. Husna Bangwa.
Asante sana. Ujumbe.
Ujumbe nawatakia heri ya sikukuu ya mwaka mpya.
Asante sana Mr. Ahadi, na kutakia wakati mwema. Mungu akubariki sana.
Asante sana na wewe pia.
Amina, amina.
Amina.
Basi tukutakia wakati mwema. Ulikuwa nami ST.VEDASTO. Hii ni Super Brand Super Excited Kinagaubaga. Tukutakie maandalizi mema ya sherehe ya Krismasi na mwaka mpya wa 2026. Goodbye.